Nitamsifu hata milele, na nitamuona huko mbinguni. Yesu ni wangu. Ah, Yesu, haleluya, mimi hata milele nitamuona. Haleluya, oh, Yesu ni wangu, mimi wake. Tunabariki jina lako Yesu Kristo, bariki jina lako Bwana wa upendo, bariki jina lako ngome na kimbilio letu, wewe uliyetupenda tangu awali ukashuka kuacha utukufu kuja kututafuta sisi. Jina lako lisifiwe Bwana. Sisi twakupenda mtakatifu wetu, maana wewe ulitupenda wa kwanza. Twabariki asubuhi ya leo, twabariki maneno haya. Acha Bwana yatunze, acha Bwana yaokoe, acha Bwana yafariji. Katika jina la Yesu Kristo tushangilie jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amen. Amen. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ukristo ndio baraka kubwa yenye Mungu anaweza kuwalipatia wanadamu. Hakuna baraka ingine yenye tuko nayo hapa kudunia kama Yesu Kristo. Amen. Bukristo haiko dini. Bukristo ni uhusiano na Mungu. Mukristo ni mtu mwenye iko na uhusiano na Kristo. Ndio wanaita Mukristo, mtu na Kristo pamoja, ile relation, ile vision, ile osmose, donc kuungana pamoja, ile mariage ndio Ukristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bukristo haiko kutafuta Mungu. Bukristo inaanza wakati Mungu ndio anatafuta mwanadamu. Anasema kama vile Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee, ili kila mtu akimwamini asipotee, bali awe na uzima wa milele. Wale waliomwamini yule mwenye alitumwa kuwatafuta ni wale ambao wanaitwa Wakristo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Sema nyuma yangu, Bukristo ni mariage na Kristo. Bukristo ni mariage na Kristo. Mungu alikuwa ndani ya Kristo akapatanisha ulimwengu pamoja naye. Wote waliomwamini akawapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi ni mwana wa Mungu na ni neno la Mungu kwako asubuhi ya leo, na kila wakati neno ya Mungu inakuya, vyenye inasema ndio vinafanyika. Kwa hiyo kuwe makini kuvyote vyenye nitasema, paske vyenye nitasema kwako ndio vitafanyika kwa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Je suis la parole de Dieu pour toi ce matin. Je suis enfant de Dieu. Je m'appelle Eliezer CUBAKA, marié à Miriam CUBAKA. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Twende kwa haraka katika usomi ndani ya kitabu ya Mezali 10:22. Ile verse moja tu ndio tutakuwa nayo asubuhi ya leo, tutaiakompanye na zingine maverse za kuienrichir, mais kwa sasa tusome Proverbe 10:22. Proverbe 10:22.
Inasema katika
Ndio. Baraka ya Bwana njo inatajirisha, wala haichangamani. Kiswahili ingine nasema na mateso. Amen. Rudilia nyuma yangu, baraka ya Bwana inatajirisha wala haichangamani na mateso. Rudilia kama unaiamini, baraka ya Bwana inatajirisha wala haichangamani na mateso. C'est la bénédiction de l'Éternel qui enrichit et ne se fait suivre d'aucun chagrin. Baraka ya Bwana inatajirisha, haichangamani na mateso. Ni baraka ya Bwana. Kama nasema ni ya Bwana, sike haiko ya baba. Kama nasema ni ya Bwana, haiko ya mama. Kama nasema ni ya Bwana, haiko ya jirani. Ni ya Bwana Mungu, haiko ya dada yako. Ni ya Bwana Mungu, haiko ya shetani. Ni baraka ya Bwana ndio inatajirisha, wala haichangamani na mateso. Butajiri yote yenye haitoke mubaraka ya Bwana haiko butajiri, ni bumaskini. Baraka ya Bwana, Biblia inasema ndio inatajirisha, wala haichangamani na mateso. Katika Biblia kulikuwa watu wawili ambao walizaliwa na baba mmoja ambaye anaitwa Isaka. Isaka alizala watu wawili, alizala Esau na Yakobo. Esau alikuwa mkubwa, Yakobo alikuwa mdogo. Lakini walipozaliwa, Biblia inasema kwamba Yakobo akabakia nyumbani pamoja na mama yake, seke alikuwa le fils de sa maman. Na Esau yeye alikuwa mfanyakazi, il était habile, il travaillait, il était fort. Alikuwa mwindaji na alikuwa na courage ya mingi sana. Alikuwa anampendeza baba yake. Ni Esau ni mtu mwenyewe baba yake alikuwa anasema au petit ndio mwenyewe atakia tawala après mie. Basi baba yake alikuwa anaona courage ndani yake, alikuwa anaona bidii. Tandis que son petit frère lui n'était pas paresseux, il était à la maison avec sa maman, biko nafanya nutrition, biko kumapiga, biko napiga piga. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini wakati moya Isaka anazeeka, anataka kukufa, mama yake akasikia kwamba Isaka anataka kumbariki Esau awe héritier après lui. Na kisha mama yake akafanya ruse, akasema mbo baba yako anasema kama bampigie msosi, na hivi mimi na wewe tunajua vile ile mambo anasema wampigie msosi njoo atabariki. Na njoo vile mama yake na Isaka na Yakobo pamoja na Yakobo bakafanya ile njama, bakapika ile msosi na bakamvalisha ngozi ya ile kondoo yenyewe alipiga. Kisha Yakobo nani Isaka akaenda kumbariki Yakobo. Baraka ya Yakobo kwa Isaka haikukuwa, Isaka hakumupa mali yake. Isaka alibakia na mali yake. Isaka hakumupa ng'ombe, hakumupa kitu, hakumupa na sanfra, hakumupa na difra. Kitu tu yenye Isaka alipatia Yakobo, alimwambia wende mtoto yangu utawale, watu wakutumikie, kote kotapitaka, ufanikiwe, usione shida maisha yako, usikupake avant l'âge, uende uendelee na mambo yako yote yawe mema. Maadui wako naanguka mbele yako na kila yote watakuwa na kufuata, hakuna pata haya. Ile tu maneno njo yenye Isaka alisema kwa Yakobo. Kisha Yakobo akanyonyomoka, akaenda zake, akaanza kwa mairoho, akaanza lala nje. Sa Isaka anarudia, pardon, sa Esau anarudia kukuya kukutanana na Isaka jua mbariki. Isaka anamwambia aseme, c'est trop tard. Vyenye ningepasha kupa mwingine ndio nishavipatie. Bwana Yesu atusaidie sana. Vyenye ningepasha kupa mwingine ndio nishavipatie. Mnajua ile historia, Yakobo aliendelea kukuwa tajiri na Esau aliendelea kushuka. Mungu atusaidie sana. Lakini wakati tunafanya tunaingia katika somo yetu, tunatambua kwamba la première des choses yenye tutatambua baraka za Mungu, baraka za Mungu haziko materiel. Bwana Yesu asifiwe sana. Baraka za Mungu haziko kimwili. Kama mimi nasema materiel, ndio kusema haiko 1 million de dollars, haiko ng'ombe, haiko kazi, haiko ndoa, haiko maestima za mzuri, haiko koti ya mzuri, haiko bukare ya bien. Baraka ya Mungu haiko materiel, mais ni ile baraka ya Mungu ndio inaleta materiel. Bwana Yesu asifiwe sana. La première des choses que nous Comprenons, baraka ya Mungu haiko matériel, mais yo njo inaleta matériel. C'est que la première des choses que Mkristo anapaswa kukuwa nayo ni maneno maneno mazuri yenye Mungu anasema, hapana vitu vizuri vyenye anapata mdunia. Bwana Yesu asifiwe. Wakristo wengi tunatafuta vitu vizuri, hatutafute maneno mazuri. Bwana Yesu atusaidie sana. Mais tuna comprendre kwamba baraka ya Mungu iko kwanza avant tout. Parole ni maneno, na ile maneno yenye iko spirituel ndio inaletaka matériel. Mwenye alipokea hii baraka ya Mungu, yani Yakobo. Yakobo wakati anaenda anakutana kule Mungu anambariki, kisha wakati anatarudia nyumbani kwao anakutana kwamba kaka yake aisha geuka adui yake na ifo arudie kwao. Anaanza kumbuka, anasema sasa natafuka mto Yordani, Genèse 32:9-10. Anasema hivi. Anasema nilivukaka hii mto Yordani na niko na fimbo yo peke, sikukuwa na vitu viwili, nilikuwa tu na fimbo yo peke. Mimi huyu mimi narudia, niko na mangombe, niko na mambuzi, niko na wanamke, niko na watoto, niko na mali mingi. Nilivuka na fimbo moya, mimi narudia, mimi najaa utajiri. Ni nini jo ilifanyika? Kuna kitu yenye ilifanyika. Kuna maneno yenye ilikuwa juu ya Yakobo ndio ilituma anarudia na vile vyote. Même si maadui walitaka kumjue jemo ya hivi, lakini kwa sababu ya maneno ya baraka iliyokuwa juu yake, mambo yote yalikuwa na tourner à son avantage. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Baraka ya Mungu ni maneno, lakini ni kwa sababu ya ile maneno mambo mabaya haiwezi kufikia. Mtu mmoja Mungu anambariki, anaitwa Simeoni, anamwambia hautakufaka mpaka siku utaona kama si. Ule baba kama batafuti wanasema sasa alimbariki na iko na 30, 30, 40, 50, 60, 70, gere kama ya vitu gani nakuyu anavuka, gere ya vitu gani nakuyu anavuka, na wanaleta makwazo anavuka, na wanaleta miba anavuka, wanaleta nini anavuka, mpaka siku aliona Masia. Watafuti wanasema alikuwa ameisha kuwa mzee sana, apepe masaa 20, ndio anaona Yesu anasema Mungu nini nachoka na Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nachoka na maisha, uniruhusu sasa niende zangu salama, nishachoka, ushanibariki, nishapita na vita vyote, hakuna hata moja yenyewe nilikamata juu ya nini? Juu kuna maneno yenye ilikuwa juu ya maisha yake. Mwimbaji mmoja anasema mbeba maono wapi ni lazima yaonekane. Mbeba maono wapi ni lazima yatimie. Amen. Kama kuna baraka ya Mungu maishani mwako, ujapopita kwenye bonde la uvuli wa mauti hautakufa kitu. Ujapopita katika bahari haitakugarikisha. Ujapopita katika moto haitakuteketeza, sababu kuna baraka ya Mungu maishani mwako. Haijalishi hauna chakula, haijalishi hauna vya kuvaa, haijalishi mkataba alikusema mbaya, kama Mungu amesema jambo maishani mwako ni lazima yaonekane, ijapo kawia, uingoje tu, maana itatimia. Baraka za Bwana ndizo zinatajirisha, wala hazichangamani na mateso. Mungu akisema kitu mu maisha yako, atajiarrange aprotéger neno yake isipate haya. Parce Mungu anajua kitu moja hivi, kama neno yake inaswata anageuka msema bongo. Kama Mungu anasema mu maisha yako, kusudi asigeuke msema bongo, ataleta madélégation ya malaika, ataleta madélégation ya watu, ataleta madélégation bajirassurer kama ile neno alisema na wewe imetimia. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kama uko pamoja na mimi, shangilia Yesu kwa makofi na vigelegele. Biblia inatuambia kwamba baraka ya Bwana haichangamani na mateso, lakini baraka ya Bwana inaonekana ndani ya mateso, ndio inajulikana mzuri. Amen. Mu mateso ndio tunaona mtu mwenye anabarikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu Mungu anamusemea hapo. Baraka ni maneno mazuri yenye Mungu ametamka. Wakati Yesu anabatiziwa, Mungu anasema huyu ni mwana wangu mpendwa ninayependezwa naye. Wakati Mungu anasema maneno yale, kisha tunasikia kama mumateso ndio Yesu akaenda.
Akaenda mjangwa ili ajaribiwe na shetani. Wakati iko mule, la seule chose que Satan va attaquer, ce n'est pas tes habits, ce n'est pas ton argent, ce n'est pas tes enfants, c'est cette parole que Dieu a dit sur ta vie. Ile neno Mungu alisema maisha yako, njo shetani atakuwa anafuata, parce que anajua akiondoa ile neno hakuna vitu vitafanyika maisha yako. Aussi longtemps ungali na ile neno, ile neno itatimia maisha yako. Sasa Mungu wakati anasema wewe ni mwana wake unayependezwa naye, shetani par tous les moyens atajaribu wa kuconvaincre que haukwaki mwana wa Mungu. Anaanza kuambia ukishindwa geuza hii juu iko mkate, maana hauko mwana wa Mungu. Ataanza kuambia kama hivi hivi umeiba mchungu, maana hauko mwana wa Mungu. Ataanza kuambia hivi umefanya vile, maana hauko mwana wa Mungu. Atajaribu akuconvaincre ile neno yenye Mungu alisema kwako akuoneshe ke hauna hayo. Mahitaji ya mingi yenye tuko naombea Mungu ni tuko naiombea sababu shetani iko najaribu kutuconvaincre ke hatuna hayo. Vya mingi vyenye tuko natafuta tushakuwa navyo déjà. Mais stratégie ya shetani iko na jaribu atuoneshe ke hatuna hayo. Na sasa tunatambua kama hatuna havyo, njo tunaanza laumu Mungu. Mungu shaniacha, mie tu njo mwenyewe siyapataka gari, mie njo tu siyapataka 1 million de dollars, aye tu njo shaniacha. Kumbe Mungu aisha kukirimia vyote ambavyo vyafaa kwa uzima na utaua. Mais shetani iko na jaribu wa kuconvaincre que tu n'as pas alors que tu as. Wakati anamchomokea Adamu anamwambia ukikula tunda njo utageuka mwana wa Mungu. Njo utageuka kwa mfano, aseme za mtaikula njo mtafanana Mungu. Kumbe Mungu alikuwa asema tumfanye mtu kwa mfano wetu mwenye anafanya nini? Mwenye anafanana na shi. Sasa strategia ya shetani yeye anaanza kuambia ukikula tunda ndio utafanana na Mungu. Ukigeuza juu iko mkate ndio utafanana na Mungu. Hapana papa, tu n'as rien, tu n'as pas besoin de tout ça. Dieu t'a déjà béni et cette bénédiction est dans ta vie. Jaribu ya shetani ni juste alama inakuonyesha kwamba kwa kweli unabarikiwa. Kulikuwa kijana mmoja njoo mwenyewe anaitwa Mavava. Mavava ba mingi wanaweza mjua na ni kijana kule kwetu. Wanaweza asifiwe sana. Sasa kule kijana Mungu alikuwa mbariki, amemwambia maneno mazuri, akamwambia hivi, nitakuheshimisha Mubukavu mzima. Na unaenda kutana maisha ya Mavava, hana kazi, hana pesa. Alikuwa tu na pantalo moja, wanajua hii mapantalo ya mistari mistari, sa jua inapiga hivi nayo inakuwa sina hata changer couleur, njoo wanaita fulungu, kama njoo fulungu kama njoo vitu gani sijui. Sasa ile boro ilikuwa imekatika makoti. Sasa Mavava shu mateso shapita, akakamata kifuli akatia huku kugosha. Akamata na fungulo akaikunjia hapa kugoti hapa kugosha katika akafunga. Akakuwa anatembea na iko na tunda. Watu wanazania ase kufungia hapa kifuli na fungulo ni style ya Mavava. Kumbe Mavava ishateseka. Kusha katika njoo anageuza ile kukatika kwa style. Bamoya benye biko wa jeune hapa bajue shebe tulipitiamo, shebe tushakuwa washamuka. Ilikuwa nafika wakati yenye chemise inachoka hapa kisha katika unaivaa col mao, watu wanadhania sasa huyu ni star, iko na mashemize ziko kuta. Ile mawakati makol mao zinavuma, tunakata unashona na viatu tayari wanajua anaipinda mzuri na kwa col mao na dunda muyesu tu. Na watu wanawaza sasa naye iko. Hapo unaona tunavala maveste unafaa njoo anaita hii data. Nadhania tu ni style kumbe. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya. Ni kuna neno Mungu alisema juu ya maisha yake. Na mambo yanakuwa mazito na mambo yanazorota na hakuna mwatajua. Anakuwa anatia hapa, anatia na kaparfait, anatoka nje anasema barachi bwire. Hawatajiambia. Anaenda, kumbe neno ya Mungu iko juu ya maisha yake. Mababa anasema mimi natao, anachumbia kiwa kiana mkanisa yote. Wakati anamchumbia anasema mababa ule pia atakuitika kweli. Asema Mungu alisema ataniheshimisha. Mungu anajua. Anaenda mchumbia pia anatambe baba huko anasema we baraka Mungu juu yangu. Pia anasema mbokani vile. Okay. Bo banaanza maseremoni, mababa veste atoka wapi? Mungu anajua. Iko tu mkanisa anaikala, kumbe baba Mungu aishagusa vyema mmoja anasema ule mtoto usimuone vile anakula, uende msaidie. Analeta pere tatu ya maveste, Mababa anapata veste. Mababa veste nani ndoto itatoka wapi? Asema Mungu anajua. Kumbe Mungu anaenda gusa mwingine, analeta naye analeta na mie ng'ombe hii basi. Anasema ngo mababa ndio vile ndio inataka pita, unataka rudilia wapi? Hana na nyumba. Zamani kule kwetu mzazi akizala mwanaume anamtilia naye kaboro pale. Pale ndio iko nawaza atarudilia. Na mnakuwa kwa ule uboro wa kule kwetu. Mnakuwa wale maisha ukere. Wanatandika tu pale, wanachana kamurago yulu basi. Me ile ide ndio mababa anasema mule ndio ndaleta ule sio akiana mkanisa. Kumbe Mungu aishagusa watu wengine, anasema huyu mababa hana kitanda, kama unataka msaidia ulete ndio kitanda. Wa kitanda analeta, watu analeta, wanini wote wanaleta, wanaleta. Mababa alikuwa anakia tu kuta na kuta vitu yote vishakuwa en place. Juu ya kitu moja tu Mungu alisema atamheshimisha Bukavu yote. Mama alikuwa ku village, lakini kwa sababu ya neno ya Mungu iliyokuwa juu yake akajulikana Bukavu yote na akapata jina. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Baraka za Bwana ndizo zinatajirisha, wala hazichangamani na mateso. Shetani asikuconvaincre kia ubarikiwe. Waefeso 1 mstari wa 3 nasema Mungu ametubariki kwa baraka zote za Mungu, zote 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 zote. Kama ni magari Mungu ametubariki nayo, kama ni pesa Mungu ametubariki nayo, kama ni ndoa Mungu ametubariki nayo, kama ni watoto Mungu ametubariki nayo, kama ni ishara Mungu ametubariki nayo. Mungu ametubariki kwa baraka zote za Mungu, zote za Mungu, zote za Mungu, zote za Mungu. Ni baraka ya Bwana ndio itakulinda. Ni baraka ya Bwana ndio itakusekirize. Batakapopiga masasi ndani ya karte, baraka ya Bwana ndio itatuma wewe hautakufa. Wanafanyaka accident, memubarikiwa wa Bwana kama iko kwa ile gari. Mtakuwa nasikia watu walikufa mmoja kitu alitoka. Kuna baraka iliyo juu ya maisha yako. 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 Shetani asikuconvaincre kia ubarikiwe. Ba mingi shetani amebaconvaincre kia babarikiwe, na ni ile tunasikia mu maombi yao. Oh Mungu, mimi nilifanya nini? Kama kuna dhambi nilifanya, Mungu usiniambie hayo. Ona mie tu ndo maisha yangu haibadilike. Ndio vya hivi. Mungu mie hata mimi si comprendre. Shetani aisha kuconvaincre ke Mungu amekuacha. Na sababu Mungu amesema hivi, tazama. Kwa mingi tu hawatazami. Tazama niko pamoja nanyi siku zote mpaka ukamilifu wa dahari. Aye tu mtu mwenye Mungu anapatia ahadi apata ile anaweza sema Mungu amemwacha. Aye. Namna gani? Shetani asikuconvaincre ya ubarikiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kuna watu ambao wanasema aseme baraka za Bwana zina kwanza mzuri me zinafanya nini? Zinakawia. Ase njo vile bo Mungu anafanyana bien. Dada ase Mungu anafanya nini? Anachekeshanaka. Njo anaenda kupatia diploma ya uzee. Amen. Asemo Mungu anabarikiaka me baraka yake inakawia. Mimi nataka kuambia hivi, haiko kweli. Amen. Haiko kweli. Mungu anabarikiaka na anajirasiraka. Hapana hata kwa wakati wake. Wakati wake njoo huyu, njoo sasa. Tusome Waefeso akose njoo tuone pale bien. Hapana Waefeso samahani, lakini Wakorinto wa pili 6. Biblia inasema hivi, Wakorinto wa pili 6 mstari wa 2. Mungu atusomee pale. Ase oh, Mungu anabarikiaka ndio me vinakawaka. Tusome pale tuone kama vinakawaka. Wakorinto wa pili 6 mstari wa 2. Ile mstari wa 2 tu tusomee pale. Tuone kama ni kweli habari wanasema. Mstari wa 2.
Mstari wa pili nasema, kwa maana nasema
Ndiyo. Mungu anasema, venye Mungu anasema ndio baraka. Tumesema baraka ni maneno yenye Mungu anasema, ni maneno mazuri. Mungu anasema nini?
wakati uliokubalika nalikusikia,
Sikia Mungu anapiga telefoni da Kituma. Alo Kituma mwanangu, wakati ulikubalika mie nilikusikia. Unasikia?
Amen.
Ehe, sema.
Siku ya uovu nalikusaidia.
Siku ya uovu nilikusaidia. Unasikia? Ehe, sema.
Tazama, wakati uliokubaliwa ndiyo sasa.
Wakati uliokubaliwa njoo saa ngapi? Ehe, tena nasema
Tazama, siku ya uokovu ndiyo sasa. Amen.
siku ya wokovu njoo siku gani? Njoo siku gani? Njoo siku gani? Njoo siku gani? Njoo maana mtu asipatu basi usikuwe nasikia njoo madiskuru za watu, tusikie Mungu anasema nini. Benye abajue neno ya Mungu njoo wenyewe wanakufaka na biko na mashagrin. Me wanajua neno ya Mungu, wanajua kutembea na neno la Mungu. Wanajua kutembea. Mungu anasema aseme siku ya uovu nilikusaidia na siku ya shida nilikusikia. Anasema ile siku ya kusaidiwa njoo leo. Ile siku ya wokovu njoo leo, njoo leo, njoo leo, njoo leo, njoo leo. Sasa kama Mungu anasema neno, siku ya alikwambia wala siku yenyewe ulisikia, njoo siku ya wokovu yako. Mnaona kama Mungu alishaokoa wana dhambi, wenye dhambi wote wa hii dunia. Bote. Hakuna hata mmoja mwenye Mungu ayaokoa. Lakini siku watasikia injili na kuamini, njoo siku yao. Sasa haiko Mungu njoo anakawia. Mimi mara mingi shie ndio tunakawia. Unanifuata mzuri? Mungu aisha tuokoa shie wote, aisha nini ndio ilituokoa kasi ya msalaba? Yesu anakufa kwa msalaba ilifanyika siku gani? Ulikuwa huyazaliwa hata. Na babako alikuwa yazaliwa na babake na babake na babake. Unaona alikuwa bayazaliwa. Mungu akatuma mwana wake akakufa kumsalaba na shie wote atuyazaliwa. Ile siku Yesu anakufa kumsalaba ndio siku alijibia magonjwa yote utaponaka yenye utagonjwa kwa maisha yako. Ile siku Yesu alikufa msalaba ndio alijibia ukrize yote utapitia kwa maisha yako. Ile siku Yesu alikufa kumsalaba ndio alijibia ndoa yako yote yenye ifo ufanye maisha yako. Ile siku ndio Yesu alikupa watoto. Parce bila msalaba hakuna watoto, bila msalaba hakuna kwenda mbinguni, bila msalaba hakuna kazi, hakuna ndoa, hakuna kitu. Bila msalaba mtu hawezi kupata kitu. Me ile jibu ya mahitaji ya wanadamu kumsalaba ndio Mungu alijibia. Tulikuwa hatuyakuwa sasa. Sasa kusema mtu aviprofite hapo ni sana sikia neno saa hii anasema na mie leo ndio siku yangu. Sema leo ndio siku yangu. Leo ndio siku yangu. Leo ndio siku yangu. Uiseme na ujasiri, leo ndio siku yangu. Mungu achelewi, mimi ndio nilikuwa nachelewa mimi na marana, mimi leo sitachelewa, leo ndio siku yangu. Leo ndio siku yangu. Leo ndio siku yangu. Bwana Yesu atusaidie sana. Me kuna kwa mafundisho yenyewe wanaita mafundisho ya Balaamu. Mafundisho ya Balaamu ni ya kuleta kutokuvumilia, kutangatanga. Sasa mafundisho ya Balaamu inapenda ikuoneshe kama hivi wewe uko hapa, maana haiko hapa njoo kwenye baraka yako iko. Wende kule kuarshe njoo kwenye utapata baraka kule. Unaona mtu anatoka Mselpa, aisha kwa kuarshe. Anatoka kuarshe, aisha kwa Mari. Ashatoka kwa Mari, aisha kwa fasi fulani, aisha kwa Seka. Aisha anazunguka makanisa yote, iko natafuta fasi kwenye Mungu atafanya nini? Atambariki. Ile ni laana, ni mafundisho ya Balaamu. Ni mafundisho ya Balaamu kwenye huko na njoo kwenye baraka zako ziko. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anasema aseme hata kuacha uende wewe peke, ataamuru baraka ikufuate. Ba escort ya Bakristo ni baraka zao. Wote kuna kwako uko naenda na baraka zako ziko na kufuata kule. Mlisikia ushuhuda wa Baba Desire. Baraka yake ndio inakuwa iko namfuata kule. Kwa wengine hawavukaki, yeye atakuwa anavuka kuna il y a quelque chose invisible sur sa tête yenye watu hawaonake. Meni yenye Mungu aishatia pale juu iko namfuata kote kuna yeye. Haiko nje utatafuta baraka, msitafute baraka. Huko mafundisho iko nasema tupiganie baraka, hawazipiganiake kama hauna azo na hauna azo. Kama hauna azo na hauna azo, baraka ni Mungu ndio analeta kwa njia ya neema. Kwa hiyo Wakristo tunataka kufanya maombi, lakini maombi yenye tutafanya ni maombi ya kuchukua. Haiko maombi ya kulilia Mungu. Mungu amesema ametubariki na baraka zote za Mungu, zile baraka ni zetu. Yenye nakubakilia wewe ushimame uchukue ile baraka siku ya leo. Kama mwanamke yule alivyosikia akasema, baraka ya Israeli ishafika. Ule mwenyewe tulikuwa kanachunga depuis miaka yote haishafika. Akasema kama ni vile nikigusa pindo ya vazi yake Bwana, na mimi ile siku nitapona. Alitafuta yule na chini na akagusa pindo akapona. Leo ndio siku yako na wewe. Simama tuombe Mungu. Leo ndio siku yako. Nitapenda waimbaji muniimbie ile nyimbo tena, umeamua kufanya nini? Kunipenda Bwana. Kisha tutaomba Mungu. Leo ndio siku yako, leo ndio siku yako, ni siku ya kujitwalia. Musa iko mbele ya bahari ya Shamu. Mungu amekwisha kubariki wana wa Israeli, iko mbele ya bahari ya Shamu. Musa akaanza kulilia Mungu. Mungu akamwambia, hii haiko ndio wakati ya kunililia Musa, niko pamoja nanyi. Utanililia nife nini? Oh Mungu utulinde, utulinde, niko pamoja nanyi, hakuna vitawapata, usinililie. Nyosha mkono wako juu ya bahari. Ya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama ulikia na magonjwa, Mungu anasema usimulilie, weka mkono kwenye kuko magonjwa. Biblia inasema tazama, ishara zitafuata, zitafuata. Hapana gonjwa watazifuata, ishara zitafuata, wataamini. Kama viko wagonjwa wataweka mkono kwenye magonjwa iko na magonjwa itafanya nini? Itaondoka. Mungu aishajibu magonjwa depuis 2000 passé. Ipo usimame, usililie tena Mungu, nyosha mkono wako. Asema na mlima ule na mlima ule utaendeka. Kemea bahari ile na bahari ile itaondoka. Sema na shida yako na shida yako itaondoka. Ici dans cette présence, Dieu est là pour changer ta situation. Anasema fungua kinywa nami nitakujaza. Usijime tena, usijime tena. Uko nachunga Mungu akusaidie. Mungu anasema nimekusaidia, nimekushika kwa mkono wako wa kuume wa haki yangu, na wala sitakuacha. Kwa hiyo utasimama, utasimama na ujasiri, utanyosha mkono. Mwenye ni mgonjwa aweke mkono kufasi kwa kuko na luma. Mwenye ni mgonjwa aweke mkono kwenye kuko na luma. Mungu atakusaidia. Mungu par ce contact anakuja kutengeneza maisha yako.
Ulitupa dhambi zangu
Bwana
ukanipa
jina.
Ulitupa dhambi zangu
Bwana
ukanipa
jina.
jina.
Haleluya. Paza sauti ufanye maombi. Usipige